Sasa tumkaribishe rafiki yetu Mwewe, tuone leo ameelekea maeneo ya wapi.
Ushirikiano kama huu anaopata Mwewe ndio unaompa nguvu na moyo wa kuzunguka huku na kule bila kuchoka kuyaonesha mambo yanayostahili kufanyiwa marekebisho au kufanyiwa kazi. Mwewe anawapa hongera DAWASCO, hongereni mno kwa kuchukua hatua za haraka mara tu Mwewe alipoonyesha upotevu wa maji pale maeneo ya Mwenge. Hebu oneni kidogo hali ilivyokuwa. Mnaona hali ilikuwa mbaya, maji yalikuwa yanapotea mapipa kwa mapipa, lakini leo mambo shwari. Bomba limetengenezwa na tayari maji yameshaingia kwenye mfumo wake. Huu ndio ukomavu na usikivu anaopenda Mwewe. Sasa ukomavu na usikivu kama huu ndio unaotakiwa, maana Mwewe yeye hana ugomvi na mtu, ila kazi yake ni kuonesha tu anapoona jambo linastahili kuonwa. Sasa waungwana, DAWASCO hongereni, lakini malizeni moja tu, yaani pitieni sehemu zote mlizofanya matengenezo na mmalizie kero ya mashimo mitaani. Hilo tu linawapunguzia maksi. Mkimaliza hilo tu, nyinyi ni watu safi safi tena safi sana. Mwewe hana zaidi, amefurahi. Sasa anaruka zake.